Kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwepo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mbunge aliyetaka kujua serikali ina mpango gani, mpango wetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza hamasa ya ujenzi wa viwanda, lakini tunavilinda viwanda vya ndani. Kwa mfano tuliouona kwenye zao la mkonge, tunacho kiwanda kinazalisha nyuzi nchini kupitia zao la mkonge, na kiwanda hiki kinazalisha bidhaa mbalimbali za nyuzi zenye ukubwa tofauti, lakini pia tunazo bidhaa za plastiki zinaingia nchini, huku Tanzania tukiwa tumeshazuia kuingiza plastiki. Kwa hiyo nimeiagiza Wizara ya Kilimo kufanya mapitio kwenye viwanda vyote vinavyozalisha nyuzi za plastiki, huku tukiwa tuna viwanda vinavyozalisha nyuzi za mkonge tunaolima hapa ndani. Tulishapiga marufuku matumizi ya plastiki, lakini tulisema tutaenda kwa awamu. Tulianza na plastiki za kubebea mizigo na zile za viroba. Sasa tutakwenda mbali zaidi, tunaingia kwenye nyuzi kwa lengo la kumlinda mwekezaji wetu aliyejenga kiwanda nchini, lakini pia ambaye anatumia zao letu la mkonge kuzalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo na nyuzi. Lazima tumlinde ili apate faida na sisi tunufaike kwa kupata soko zuri, lakini kupata ajira kwa watu wetu, lakini pia kuhakikisha kwamba wakulima sasa wanahamasika kulima kwa sababu ya uhakika wa soko. Huo ndio mpango wetu wa serikali kwenye eneo hili. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Chadema.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia na mimi nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu nchi yetu imepata uhuru, Watanzania zaidi ya asilimia 75 ni wakulima kutokana na serikali kutangaza kilimo ni uti wa mgongo. Lakini wakulima wetu hawa ambao ni Watanzania wameendelea kulima kilimo cha kutegemea mvua ya Mwenyezi Mungu ambacho kimekuwa hakina tija kwao wala tija kwa taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini mkakati wa serikali wa kuwatoa Watanzania wakulima kwenye kilimo hiki kisichokuwa na tija kwao na kwa taifa letu, kuwapeleka kwenye kilimo ambacho kitaweza kutuondoa Watanzania kwenye wimbi la umaskini na kwenda kufikia sasa kwenye uchumi wa kati ambao utakaokwenda kukidhi mahitaji ya muonekano kwa Watanzania wetu? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kunti, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Upo ukweli kwamba serikali yetu sasa hivi inasisitiza kilimo ili kiweze kutoa manufaa au tija kwa wale wanaolima, na wito huu wa kulima mazao haya ya biashara na chakula ni kwenye wito ule ule, mkakati ule ule wa kuongeza tija kwa kilimo chetu. Lakini kweli kwamba tukitegemea kilimo kinachotegemea hali ya hewa kama mvua pekee, hatuwezi kupata tija. Nini tumekifanya serikali? Serikali inayo taasisi au kurugenzi ya umwagiliaji ambayo yenyewe tumeipa bajeti ya kuhakikisha kwamba wanahakikisha tunafufua kilimo cha umwagiliaji nchini kitakachomwezesha mkulima kulima wakati wote, masika, lakini wakati wa kiangazi, ili uzalishaji uwe mkubwa na mkulima anapolima apate mazao ya kutosha. Akiamua kuyauza kama atapata ziada, atapata uchumi, lakini pia kumhakikishia usalama wa chakula pale anapozalisha, lakini kama ni zao tu la biashara, kuendelea kumtafutia masoko. Kwa hiyo mkakati wa serikali katika hili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo cha aina zote mbili, cha kutegemea hali ya hewa ya mvua, lakini pia na umwagiliaji ambao pia tumeimarisha, na tunaendelea pia kubaini maeneo yanayofaa kwa umwagiliaji na kuanzisha miradi hiyo. Nitoe mfano, Mheshimiwa Kunti yeye anatoka Chemba. Chemba ni eneo ambalo limepitwa na mto mkubwa sana ambao unapeleka maji, unatiririsha maji mpaka maeneo ya Bahi. Mto ule unapitisha maji masika pamoja na kiangazi. Mkakati ambao tunao, maeneo yote yanayopita maji yale kwenye ule mto, pembezoni tunaona wakulima wapo ambao wanalima. Sasa tunawaanzishia miradi ya umwagiliaji ili wakulima hawa waweze kulima kilimo ambacho kitawapatia fursa ya kutosha ili waweze kunufaika na kilimo hiki. Malengo yetu, kilimo chetu nchini kiwe na tija kwa wakulima, Kilimo chetu nchini kituletee mazao ya chakula ya kutosha. Kilimo chetu nchini pale ambako wanalima mazao ya kibiashara, basi wapate mazao ya kibiashara ya kutosha. Kwa ujumla wake tutaanza kuleta tija kwa wakulima, lakini pia kwa nchi, na kuifanya nchi yetu kuwa salama, kuwa na usalama wa chakula wa kutosha kwa kulima chakula cha kutosha na ziada. Huo ndio mpango wa serikali kuhakikisha kwamba serikali ina wananchi wake wanalima kilimo hiki. Asante sana.
Asante Mheshimiwa mbunge wa Mwanga, Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, uliza swali lako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa serikali imetumia nguvu nyingi sana katika kupambana na uvuvi haramu na kulinda hifadhi zetu, na kama sehemu ya mafanikio ya juhudi hizi idadi ya wanyamapori imeongezeka, na katika maeneo mengine wanyamapori hawa wamesambaa na kuingia katika makazi ya watu na hivyo kuathiri sana maisha ya watu na shughuli za uzalishaji. Kwa kuwa tatizo hili sasa limeonekana kuwa la kudumu, je, serikali inatoa kauli gani juu ya suluhisho la kudumu la tatizo hili? Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Zebedayo, mbunge wa Mwanga, kama ifuatavyo. Swali hili linafanana sana na swali ambalo mwanzo nimetoa ufafanuzi wake kwamba yako maeneo yana migogoro kati ya wananchi na maeneo ya hifadhi, lakini swali la awali lilikuwa linazungumzia ule mgongano wao, lakini hili nataka kuzungumzia wanyama pori walioko kwenye maeneo haya tuliyo ya hifadhi yana hao wanyama pori, na maeneo haya ya wanyama pori hawa pia tumeendelea kuyahifadhi na kutoa tahadhari kwa wananchi walioko jirani na maeneo haya. Mkakati wa kuzuia wanyamapori hawa kuja kwenye makazi ya wananchi upo na unaendelea, pale ambako kwanza tumetoa elimu kwa wananchi wanaokaa karibu na maeneo haya ya wanyamapori kuwa na tahadhari ya wanapofanya shughuli zao wasiingie kwenye wanyamapori, kwenye eneo la wanyamapori, kwa sababu pia tumewawekea bafa ya mita kama 500 ambazo wao wananchi walioko huku hata eneo hili lazima wanapoingia wawe na tahadhari ya kutosha. Tunaamini wanyama walioko kwenye mapori, kwenye lile pori, wanaweza kuja mpaka kwenye mpaka, wakijitanua kidogo wanaingia kwenye hili eneo la mita hizi 500 ili ambazo wanaweza pia wakazunguka hapo na kurudi. Inapotokea wakija huku sasa, idara ya maliasili kupitia kikosi chao cha wanyamapori tumekiweka maeneo yale ambayo wanyamapori huwa wana tabia kutoka na kurudi huku kwa ajili ya kuwazuia kurudi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo jambo hili tunalifanya pia kwa kushirikisha vijiji vyenyewe, tunawapa elimu, tunaanzisha ulinzi wa kijiji ambako pia ikitokea hilo nao wanasaidia kuwarudisha. Bado tunao wanyama wanatoka wanakuja, lakini bado tumeendelea kuimarisha vikosi vyetu kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo yana wanyama pori wanaotoka sana, kuweka kambi dogo la kuhakikisha kwamba wanarudishwa kwenye maeneo haya. Na makambi haya sasa tumeamua tuyaweke kwenye maeneo yote ambayo tunaona wanyama kama tembo ambao wameongezeka sana kwa sasa waweze kudhibitiwa. Nimeliona hili pia nilipokuwa nafanya ziara wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, nimeona pia nikiwa Bariadi mkoani Simiyu, nimeenda pia hata Tarime na maeneo mengine ambayo pia nimepita nimepata malalamiko haya, na tumeshawasiliana na Wizara ya Maliasili kujiandaa vizuri kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tumeshaanza kusambaza vikosi vyetu kulinda maeneo hayo ili pia wananchi wasiweze kusumbuliwa. Wito kwa wananchi walio kwenye vijiji ambavyo viko karibu na maeneo ya hifadhi, wasiingie sana kwenye mapito ya mara kwa mara ya wanyama. Tunao wanyama kama tembo ambao wao wana mapito yao miaka yote. Kwa maeneo haya, kwa sababu tunaishi kwenye vijiji hivyo tunayafahamu, ni muhimu kuwa na tahadhari kwenye maeneo ya mapito ili tusije tukawa tunaingiliana na hawa wanyama. Lakini bado mkakati wetu ni ule ule. Kwa hiyo tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunawahifadhi wanyama wetu, lakini pia madhara ambayo yanajitokeza nayo pia tunaendelea kuyadhibiti ili yasiweze kuendelea. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mkakati wa kudhibiti hatari hii unaendelea chini ya maliasili kwa kuweka makamanda kwenye maeneo hayo, na kila wilaya iliyoko kwenye mpaka tuna kitengo hicho ambacho pia kinafanya kazi hiyo kubaini kwenye mipaka yake kwamba wakati wote tunakuwa salama.
Lengo ni kuwalinda wananchi wanaoendelea na shughuli zao, lakini pia kuwalinda wanyamapori ambao pia na wao wanatupatia tija kwa shughuli za kitalii, lakini pia uhifadhi wa wanyama wetu kwa ajili ya sasa na vizazi vijavyo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Swali la mwisho kwa siku ya leo, Mheshimiwa Hamis Hussein Tabasamu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Akiwa ziarani Mwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu katika ziara yake ya kikazi alitoa tamko kwa nchi kuhakikisha wanafunzi wote wanakwenda darasani mwisho tarehe 28 mwezi wa pili. Tamko hilo liliungwa mkono na wananchi nchi nzima, na wakuu wa mikoa wakalisimamia, wakuu wa wilaya wamelisimamia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Majengo yamejengwa, kuna maboma mengi katika nchi hii yamekamilika. Nini tamko la serikali kuhusiana na pesa za kumalizia haya majengo kwa nchi nzima ili watoto wote waingie kutokana na idadi ya siku uliokuwa umetoa tarehe 28, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tabasamu, mbunge wa Sengerema, kama ifuatavyo. Uko ukweli kwamba halmashauri zetu zimekuwa zikifanya kazi ya ukamilishaji wa maboma haya kama jambo la dharura kila mwaka. Lakini sasa tumefika, tumewaagiza halmashauri hizi kuhakikisha kuwa wana mpango wa muda mrefu wa kudumu unaosimamia ujenzi wa miundombinu hii ikiwemo madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu kwenye shule zetu, ili jambo hili sasa lisiwe lazima moto kila mwaka, kwa kutumia kanuni, kutumia pia takwimu tulizo nazo. Halmashauri zote zinajua kila mwaka zina wanafunzi wangapi wa darasa la saba wanaotaka kumaliza mwaka huo na ambao wanaweza kufaulu. Huko utaratibu wa walimu wanaotumia wa kujua wangapi wanaweza kufaulisha. Kutokana na takwimu hiyo inaweza kuifanya halmashauri ikajiandaa kujenga vyumba vya madarasa na miundombinu mingine. Lakini pia hata kwa upande wa sekondari, wanapomaliza kidato cha 4 wanaweza kutabiri tutatoa na idadi ya wanafunzi wangapi ambao wanaenda kidato cha 5. Halmashauri kamudu kujipanga vizuri kujenga miundombinu ya kuwapokea kidato cha 5. Jambo hili sasa limeenda sambamba na agizo ambalo nimelitoa, lakini kama ulivyosema tumekuta maboma mengi yamejengwa na wananchi haijakamilishwa, na umetaka kujua mpango wa serikali wa tuna mpango gani wa kuhakikisha tunakamilisha majengo haya. Bado kwanza tumetoa wito kwa halmashauri zenyewe kupitia mapato yao ya ndani na kupitia mipango yao kukamilisha maboma yaliyojengwa na wananchi, ili tuwe na miundombinu ya kutosha kila mwaka tuweze kupata nafasi ya kuingiza wanafunzi. Lakini kupitia pia bajeti inayoandaliwa na wizara na ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo haitoshi kumaliza maboma yote, huwa tunaunga mkono juhudi za wananchi na halmashauri kwa kujenga, kukamilisha maboma yaliyopo kwa ajili ya kutoa nafasi ya wanafunzi wanaojiunga upya kwenye maeneo haya, ili kila mwanafunzi ambaye anapata nafasi ya kuendelea na masomo aende kwa wakati bila kuwa na awamu ya kwanza na ya pili na kuendelea huko mwishoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba pale ambako uwezo wa serikali unaendelea, tutaendelea kusupport, kuunga mkono jitihada za halmashauri na wananchi katika kukamilisha maboma, lakini awali kabisa halmashauri zenyewe zijiwekee mpango endelevu wa kuhakikisha kwamba unapata miundombinu ya kutosha ili wanafunzi hao waweze kuingia kwenye majengo haya, ili kusiwe tena maagizo maagizo maagizo. Sasa itakuwa kila mwaka waziri mkuu au makamu wa rais au mheshimiwa rais atoe maagizo ya kila mwaka. Jambo hili halikubaliki, na sasa tumewaambia wajipange vizuri ili tuwe na miundombinu endelevu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Tabasamu, halmashauri zote zimenisikia na kila halmashauri tumeshawaagiza wawe na mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha kwamba miundombinu inajengwa kila mwaka na wanafunzi kila wanapofaulu wanaingia moja kwa moja bila ya maagizo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Muda wa maswali kwa Waziri Mkuu umeisha. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kujibu maswali ya waheshimiwa wabunge kwa ufasaha mkubwa. Wabunge waliokuwa wameomba kuuliza maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu walikuwa 11. Tumebahatika kupata 7. Wakati mwingine tutawachukua na hao wengine waliobaki. Katibu, tuendelee.
Maswali ya kawaida.
Tunaanza na ofisi ya Mheshimiwa Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo.
Na mara baada ya kukamilika kwa maswali kwa waziri mkuu, sasa ni maswali ya kawaida na ofisi ya Rais TAMISEMI ndio inaanza kuulizwa maswali yake, na ni swali la Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa Nsimbo.
Mheshimiwa
Yeye anauliza, je, ni lini serikali itatengeneza barabara za kata ya Katumba? Dr. Festo Dugange anakwenda kulijibu swali hili.
Tengeneza barabara ya kata ya Katumba, sio unazunguka. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Dugange, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Nsimbo ina mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 420.97 ambazo tayari zimeingizwa katika mfumo wa barabara za wilaya. Aidha, kata ya Katumba ina mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 185.88 ambazo ni sawa na asilimia 44 ya mtandao wote. Mheshimiwa Spika, kuanzia mwaka wa fedha 2017/18 hadi 2019/20, Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini TARURA wilaya ya Nsimbo umetumia kiasi cha shilingi milioni 246.08 kwa ajili ya matengenezo ya barabara za Msaginya Kanoge na Ikondamoyo Kalungu. Katika mwaka wa fedha 2020/21, jumla ya shilingi milioni 81.2 imetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara za Msaginya Kanoge na barabara ya kituo cha afya Katumba Mto Kalungu. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kutenga na kukarabati miundombinu ya barabara kote nchini kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Waheshimiwa wabunge, kata nyingine hii kata ina barabara za urefu wa kilomita 185. Mheshimiwa Anna, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika sana. Kata hii ina vijiji 16. Ina vijiji 16. Mheshimiwa Spika, hakuna mawasiliano kati ya kijiji hiki na kijiji kingine. Madaraja yote yamekwenda na maji mida sana. Je, ni lini serikali itatengeneza barabara za wananchi wa kata ya Katumba? Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, naibu waziri yuko tayari kwenda na mimi tukimaliza tu bunge tukatembelee kata ya Katumba yenye vijiji 16 ili aone uhalisia wake?
Mheshimiwa Anna Lupembe, ziara hiyo lazima mpate ruhusa ya Spika. Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Anna Richard Lupembe, mbunge wa Nsimbo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kuna changamoto ya barabara katika halmashauri ya Nsimbo na katika kata hii husika. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali katika bajeti ya wilaya ya Nsimbo kwa mwaka wa fedha 2020/21 Ya shilingi milioni 556, tayari shilingi milioni 148 sawa na asilimia 27 zimekwisha pelekwa katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwa ajili ya kutekeleza miundombinu ya barabara ambazo zinaunganisha vijiji husika. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwanza serikali inatambua changamoto hiyo na ndio maana imepeleka fedha kiasi hiki kwa ajili ya ukarabati wa barabara hizo na madaraja hayo, na nimhakikishie kwamba utaratibu wa kuendelea kupeleka fedha nyingine kwa ajili ya kuimarisha miundombinu katika halmashauri ya Nsimbo na katika vijiji hivyo vya kata hiyo zinakwenda kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, nimhakikishie kwamba niko tayari baada ya shughuli za bunge kwenda naye katika halmashauri hiyo kupitia vijiji hivyo ambavyo vinahitaji matengenezo ili tuweze kuongeza nguvu pamoja na kuondoa changamoto za wananchi.
Asante sana, lakini kumsaidia Mheshimiwa Anna Lupembe, japo sijawahi kufika huko TAMISEMI, vijiji 16 kata moja, nusu ya barabara za wilaya hii ya Nsimbo, ukiangalia mtandao kwa kilomita, nusu ya barabara ziko kwenye kata moja, kilomita 185. Hii kata ni kubwa mno. Kwa hiyo vyote vile inatakiwa tuwagawanywe kidogo, watawalike. Huyo mtendaji wa kata anafanyaje kazi vijiji 16 na wenzake wote? Kwa hiyo tunaendelea na swali linalofuata. Mheshimiwa Kunti Yusufu Majala.
Na swali la Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge viti maalum, yeye anaiuliza TAMISEMI ni lini serikali itapeleka walimu wa kike katika shule za msingi Birise na Donse ambazo hadi sasa hazina walimu wa kike. Bado swali hili linaelekezwa TAMISEMI na Mheshimiwa David Silinde anakwenda kulijibu swali hili.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya ukosefu wa walimu wa kike katika shule ya msingi Birise na Donse zilizopo katika halmashauri ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto hiyo, halmashauri ya wilaya ya Chemba imempeleka mwalimu mmoja wa kike katika shule ya msingi Donse, wakati ikiendelea na utaratibu wa kukamilisha kumpeleka mwalimu mwingine wa kike katika shule ya msingi Birise. Mheshimiwa Spika, wakati serikali ikijiandaa na mpango wa ajira na mgawanyo wa walimu wapya kwa halmashauri zote nchini, Ofisi ya Rais TAMISEMI inazielekeza halmashauri zote nchini kufanya msawazo wa walimu wa shule za msingi na sekondari kwa kuzingatia jinsia.
Mheshimiwa Kunti, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi tena ya kuweza kuuliza maswali.